Hili linasema Gachagua faces arrest, yani Gachagua huenda akakamatwa, na wandani wa rais wamesema, akiwemo deputy president, wamesema hawatakubali mtu kuvuruga amani iliyoko nchini Kenya. Sasa wandani wa karibu wa Rais William Ruto wanasema former deputy president Rigathi Gachagua ameanza kutoa matamshi ya chuki, lakini Rigathi Gachagua mwenyewe anasemaje? Anasema you cannot escape the blot of the Gen Z killings and abductions. You cannot condemn violence when your hands are dripping with the blood of Gen Zs. You cannot be speaking from both ends of your mouth. Huyu ni Rigathi Gachagua. Alizungumza haya katika mahojiano na mwanablogi mmoja hapa nchini Kenya, Obinna, na akaweza kutoa maneno mengi akisema kwamba 2027 huenda mambo yakawa mabaya zaidi kushinda yaliyotokea 2007. Sasa Kipchumba Murkomen amesema wacha endelee kupiga kelele, we'll arrest him, na akasema ya kwamba hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria.